السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، معاشر المؤمنين، بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala awqatana kullaha fi ta'atihi, ajalie nyakati zetu zote tunazitumia katika taa yake, wa an yaj'alaha amiratan bidhikrihi, na ajalie kwamba kila dakika tunaimarisha saa yetu na dakika zetu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Tumemaliza sala ya Isha jamaa, tubaki na dakika chache kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maongezi yake ndani ya Qur'an, anatueleza nini. Tumerudi katika majalis ya qisas al-Qur'an, vikao vyetu tunavyozungumza kuhusu visa vya Qur'an, kuendelea na visa ambavyo vimesimuliwa ndani ya Qur'an. Leo turudi Maka kwa Makuraish, tupate kisa chetu ambacho tutakuwa tunaendelea nacho. Makuraishi waling'ang'ana sana, lau itawezekana wamzuie Mtume sallallahu alaihi wasallam kutangaza da'wa ya Uislamu, da'wa la ilaha illa Allah. Hata wakajaribu kumwambia ageuze baadhi ya zile aya zinazotukana miungu yao, lakini haikuwezekana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko tayari kubadilisha msimamo wake. Walipoona wameshindwa mbinu zote, wametafuta njia ya msaada ili kumzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia walioitafuta, waliamua kwenda kusaidiana kutafuta msaada kwa Mayahudi ambao wanaishi Madina, na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Maka. Wamemchagua bwana mmoja anaitwa An-Nadhr bin al-Harith, afuatane na mwenzake anaitwa Uqba bin Abi Mu'ayth. Wakamwambia, nendeni mpaka Madina, wasalu ahbara yahudi bil Madina an Muhammad, na muwaeleze Mayahudi, muwaulize kuhusu huyu mtu wetu ni vipi, ni njia gani ambayo tutaweza kummaliza anyamaze kimya. Kisha akamwambia na mumweleze kila kitu kinachomhusu Muhammad, sifa zake, maneno yake anayozungumza, wahi anayoteremshiwa, alafu tuone mbinu gani tutakayoipata. An-Nadhr bin al-Harith na Uqba bin Abi Mu'ayth kharaja hatta ataya al-Madina, walifunga safari moja kwa moja mpaka wakafika Madina. Makuraishi waliwaambia Nadhr bin al-Harith na Uqba bin Abi Mu'ayth, inna indahum ma laysa indana min ilmi al-anbiya, wenzetu habari walizonazo ni kubwa, wao wana ilmu ya manabii, sisi hatuna, wao ni wasomi, kwa hivyo hawatakosa la kutuambia. Uqba na Nadhr al-Harith walifika Madina, wakawaita wale viongozi wa Mayahudi wasomi, wakamwambia, ya ma'shara yahud innakum ahlu alkitab alawwal, nyinyi muna ilmu ya kitabu kilichotangulia. Innakum ahlu tawrat, nyinyi muna habari nyingi ndani ya Taurat. Waqad ji'nakum litukhbiruna an sahibina, na tumekuja kwenu mtueleze kuhusu mtu wetu Muhammad, ametupa kero sana.
Ametubana, ametupa dhiki sana na mambo yake. Tumejaribu mbinu zote sisi tumeshindwa, lakini sisi tuna imani kwamba nyinyi ni watu mna maarifa, mna ilmu ya Taurat, Injili na mna habari zote za manabii. Wadhakaru amrahu wa ba'd qawli, wakawaeleza wale Mayahudi kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya maneno anayozungumza, anasema kadha, anasema kadha wa kadha. Wale wasomi wa Kiyahudi wakamwambia, msipate tabu, njia iliyoko hapa ni rahisi sana. Saluhu an thalathin na'murukum bihi, rudini mkamuulize mambo matatu nitakayowaambia. Fa in akhbarakum bihinna fahuwa nabiyyun mursalun, akiwajibu haya maswali matatu basi kweli Muhammad ni mtume ametumilizwa na Mola wake. Wa illa, na Muhammad akishindwa kutoa majibu ya haya matatu, farajulun mutaqawwilun tarau fihi ra'yakum, ndio mtajua Muhammad kumbe ni muongo, haya mambo anayazua tu. Kwa hivyo hapo mtaamua, mtachukua maamuzi yenu. Wakamwambia swali la kwanza, saluhu an fityatin dhahabu fi ad-dahr al-awwal ma kana amruhum, muulizeni Muhammad awaeleze kisa vijana ambao walikimbia nchi yao, mji wao, walikimbia familia zao, habari za nyuma sana, dhahri al-awwal. Hizi ni habari ambazo hazijulikani na watu, mambo yalitendeka zamani. Muulizeni Muhammad awaeleze kuhusu hawa vijana, ma kana amruhum, kisa chao vipi, anajua habari yao. Wa an rajulin tawafin balagha mashariq al-ardi wa magharibaha. Alafu swali la pili, muulizeni kuhusu bwana mmoja tawafin ambaye aliishi kazi zake kwa safari, sayar, yani anatembea katika ardhi, anakwenda huku anakwenda huku, alizunguka dunia mzima yeye, amefika mashriq na maghrib. Ma kana nabauhu, awaeleze huyu mtu habari yake ni vipi. Wasaluhu ani ruh ma huwa. Alafu swali la tatu, muulizeni Muhammad awambie hii roho vipi, mambo yake ni vipi kuhusu roho. Kawambia Mayahudi, wakawambia hawa, fa in akhbarakum bidhalika fahuwa nabiyyun fattabi'uhu, mkimuuliza haya maswali matatu na kila swali amewapa majibu, basi Muhammad ni mtume kweli, mfuateni anayozungumza ya kweli. Wa illa lam yukhbirkum, na ikiwa hakuwajibu, farajulun yataqawwalu fi sha'ni rabbih fasna'u ma bada lakum, mtajua kwamba huyu Muhammad anamzulia urongo Mola wake, hakuna cha nabii wala hakuna wahi unashuka kwake, na mtu mrongo nyinyi mtaamua mtafanya nini. Kwa hivyo nendeni, haya ni masuala matatu makubwa. Sisi hatudhani kwamba Muhammad anaweza toa majibu yake. An-Nadhr bin Harith na Uqba bin Abi Mu'ayt waliagana na wale ahbar wasomi wa Kiyahudi wakiwa na furaha kwelikweli na kuwapongeza kwa ushirikiano wao. Basi walirudi Makka. Walipofika Makka, qalu ya ma'shara Quraish qad ji'nakum bifasli ma bainakum wa baina Muhammad, wakamwambia tumekuja kumalizana na Muhammad, yale tulokuja nayo sasa tunaweka kikomo na Muhammad, hatuna vita naye tena, na Muhammad hawezi tena kupayuka ndani ya Makka. Wakawaeleza Mayahudi, akhbaruna an nasalahu an umurin, wametupa maswali, wametuambia muulizeni mambo fulani, haya mambo hawezi yajibu illa nabiyyun mursal, lazima awe ni nabii kweli, na ikiwa Muhammad ni mwongo hawezi jibu kitu. Wakawaeleza, wamesema tuulize kadha wa kadha wa kadha.
Fajau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Quraish walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muhammad, akhbirna an fityatin dhahabu fi dahr al-ghabir ma kana amruhum, tueleze kuna vijana ambao walikimbia mji wao wakapotea muda wa miaka hawajulikani walipokwenda, habari zao namna gani? Wa an rajulin tawafin, alafu tueleze kuhusu mtu aliyezunguka dunia mzima, alisafiri akazunguka kutembea dunia, ni nani na habari yake nini? Wa akhbirna ani ruh, alafu tueleze hii roho ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Makuraish, saukhbirukum ghadan amma sa'altum anhu, akamwambia kesho nitawapa majibu kila swali mliouliza. Fansarafu anhu, Makuraish hawakuwa na haraka kwenda zao, unajua kesho si mbali. Wamakatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 15 laylatan lam yuhdith Allahu lahu fi dhalika wahyan wa lam yatihi Jibril alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa siku 15, hakuna wahi, hakuna majibu ya maswali ya Quraysh. Walam yatihi Jibril, Jibril ndiye amekula kona kabisa, hataonekani. Mtume aliwaambia tawapa majibu kesho. Makuraishi wakahesabu kesho, zimefika siku 15. Hata arjafa ahlu Makka, Makuraishi wakaanza kueneza uvumi bwana kwamba unaona Muhammad mwongo, Muhammad si mtume. Kwambia waadana ghadan, Muhammad ametuahidi majibu yetu ni kesho. Walyawm 15 lailatan asbahna fihi, na leo tumefika siku 15. Lam yukhbirna bishay'in amma sa'alnahu anhu, Muhammad hajatoa majibu hata swali moja tulimuuliza. Hali hii ilimweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali pagumu sana. Ahzana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mukthu alwahyi anhu, ule wahi kwamba hauji hauteremki ulimfanya Mtume ahuzunike sana, kuwa mnyonge kweli kweli. Washaqa alayhi ma yatakallamu bihi ahlu Makka, alafu kubwa zaidi sasa ni maneno waliyozungumza watu Makka kwamba Muhammad Mungu si nabii. Mayahudi walituhakikishia haya majibu hayatatoka ila kwa mtu ambaye ni nabii kweli, yamemshinda Muhammad. Kwa hivyo Muhammad rajulun mutaqawwil. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasikitika sana. Thumma nazala Jibril alayhi salam bi surati al-Kahf. Baadaye Jibril alayhi salam aliteremka na sura nzima inaitwa Surat al-Kahf. Sura hii imekusanya majibu matatu kwa pamoja. Kwanza, fiha muatabatuhu iyyahu ala huznihi alayhi. Mwenyezi Mungu kwanza alimlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lipi linalomhuzunisha? Kwa nini amehuzunika sana? Kwa kuwa wahi umechelewa, hakutoa majibu siku aliyoahidi. Hata wasikuamini Makuraishi wewe ni mtume, nilimwambia wewe lini linalokupa kero? Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Kwa hivyo ni maana Makuraishi wasipokuamini wewe ni mtume, wewe utajiua kwa masikitiko na huzuni. Hilo lisikupe kero Muhammad. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad wasia muhimu sana, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, usiseme mimi kesho nitafanya hivi na bila kusema insha Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alighafilika kusema kesho nitawajibu insha Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia usisubutu tena maisha yako kusema mimi kesho nitafanya kadha.
Sharti urudishe uwezo huo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akarudi kwenye yale majibu matatu ndani ya sura Al-Kahf. Jawabu la kwanza, Mwenyezi Mungu anasema am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqim kanu min ayatina ajaba, hivi unadhani wewe kwamba kisa cha watu waliojificha kwenye pango ni maajabu makubwa zaidi katika ulimwengu wetu? Yani unaona ni jambo kubwa zaidi kushinda mengine ambayo yalifanyika. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akajibu swali la pili, wayasalunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, wanakuuliza kuhusu bwana aliyetembea dunia mzima. Mwenyezi Mungu akamtaja na jina, wao hawakuja na jina lake. Wayasalunaka an dhil qarnayn wayasalunaka an ruh, wanakuuliza kuhusu hii roho. Qul ruhu min amri rabbi, waambie bana siri ya hii roho anajua Mwenyezi Mungu. Wama utitum min alilmi illa qalila, nyinyi wanadamu mnaoyajua ni mambo kidogo tu. Kwa hivyo majibu haya matatu yamepatikana katika Surat al-Kahf. Jawabu la kwanza kuhusu wale vijana, insha Allah tutarudi kisa chetu cha kwanza, tutaanza na hiki kuhusu ashabul Kahf, kisha baadaye tuzungumzie Dhul Qarnayn. Subhanak Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.